Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao unaendelea kusherehekewa na wanawake katika kaunti ya Busia, huku wengi wakitaja hatua hiyo kama hatua kubwa kwenye juhudi za kuwafikia usawa wa jinsia nchini. Kulingana na baadhi ya viongozi wa miungano ya wanawake katika kaunti hiyo ya Busia, hatua ya Raila Odinga kumteua Martha Karua ni suala ambalo litasalia katika kumbukumbu ya historia kwa kuwa limeonyesha dalili ya kuwakomboa wanawake humu nchini.
Tunafurahia mambo Mheshimiwa Raila Odinga amefanya kwa Kenya yetu, kwa sababu wanawake hatujasonga, tumejaribu lakini hatujafikia. Martha Karua yeye ni lawyer, yeye amefanya kazi na human rights, yeye amefanya kazi kama waziri wa justice. Kwa hivyo najua atatetea kina mama kwa njia yoyote ile.
Raila Amolo Odinga, our fifth president, kazi yenye amefanyia wamama hapa Kenya, wamama tumefurahi, na hii ni siku yetu ya kufurahia uwadhifu wetu, maana sasa we are considered in this country. Wamama wamekuwa kule kwa parliament, lakini hawakusikika, maana hawakukuwa na yule mama mtetezi mbele yao. Na kwa vile tuko na mama mtetezi ambayo tunalilia shida zetu, tunajua ya kwamba hata hawa women rep wenye tutachagua wataenda kuelekeza shida zetu huko mbele, na yeye atatatua kama mama, maana shida zenye mama wanapitia yeye anazijua kama mama.
Na hiyo imetokea na ukarimu na kazi mzuri ambayo rais wetu Uhuru Kenyatta amefanya. Kwa maana sio Uhuru Kenyatta hatungekuwa mahali tuko saa hii. Pongezi kwake sana. On behalf of Western women, we are very happy about the appointment of Martha Karua.